Katika taarifa za yanayojiri, ambapo leo bila shaka ni siku ya mwisho ya juma, tunaangazia matukio ya wiki bila kupuuzilia matukio makuu ya juma hili ambayo bado yanaendelea kugonga vichwa vya habari, macho yote yakiwa yameelekezwa kule jijini Addis Ababa ambapo ndio makao makuu ya Umoja ama Mataifa ya Umoja wa Mataifa bara ya Afrika AU, na tukiwa tunatarajia kwamba hapo kesho siku ya Jumamosi basi uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa tume ya AUC utakuwa unafanyika, na Wakenya wengi wakiwa na matumaini makubwa na wakiwa wanafanya maombi kwamba basi mwaniaji kutoka taifa la Kenya aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya Raila Odinga atakuwa anachukua ushindi na kuchukua uongozi kama mwenyekiti wa tume ya AUC. Studioni namhusisha Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na sera. Tutakuwa tunazungumzia hayo na kuangazia masuala mengine ambayo yanaendelea kugonga vichwa vya habari juma hili, na pia nitakuwa namhusisha Gordon Kachola ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya diplomasia na vile vile na uhusiano wa mataifa ya kigeni na pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Karibuni sana studioni.
Asante sana.
Naam, tukizungumzia matukio makuu wiki hii ama juma hili, hatuwezi kukosa kuzungumzia yanayoendelea kule Addis Ababa. Moja kwa moja, labda nikizungumza na Gordon, ni yapi ambayo tunayatarajia? Tunajua kuna uchaguzi, lakini kuna mambo ambayo bara la Afrika kwa jumla inataka yashughulikiwe. Kuna sera ambazo zilikuwa tayari zimetengenezwa na kuna yale mabadiliko ambayo yalikuwa yametajwa kufanyika lakini hayajafanyika kikamilifu. Kwa hivyo wa Afrika kwa jumla wana hamu.